Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Sasa bwana, klabu ya Simba imeamua kuweka kambi pale Zambia na tayari mabosi wameanza kuona namna gani ambavyo wanaweza kuboresha kikosi chao kuelekea msimu wa mwaka 2024 2025. Kwa upande wa mwekezaji, ambapo siku kadhaa kuliibua mijadala kuona namna gani ambavyo watu watakuja kuona Simba inarudi kuwa imara, na wale ambao walikuwa wakitrend kipindi hicho katika misimu ile ambayo Simba alikuwa akiuwasha kwelikweli ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, baadhi wakiwa wamerejeshwa katika eneo la usajili. Na hapa bwana ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji, nikiwa nazungumzia kwa upande ambapo mwekezaji bwana Mohamed Dewji Mo ambaye pia ndio mwenyekiti wa bodi hiyo, baada ya kuwatiwa baadhi ya wajumbe, na miongoni mwa wajumbe ni Magori ambaye sasa pia anahusika kwa namna moja ama nyingine katika usajili ambao kwa sasa mnyama Simba Sports anaufanya. Na siku kadhaa zilizopita alikuwa pale Zambia na ameweza kumsainisha winga Kiberenge Joshua Mutale kutoka Power Dynamo ya huko, lakini pia akawaita chemba wachezaji wawili akianza na kiungo Kelvin Kapumbu, kisha baadaye beki wa kati Tandi Mwape. Namna gani ambavyo mnyama hana masiara. Lakini pia Zesco ya Zambia ilikuwa inapambana kuwaongezea mikataba Mwape na Kapumbu ambao ni nyota ambao wamehudumu katika msimu wa mwaka 2023 2024 ili kutengeneza ukuta imara zaidi kwa ajili ya msimu ujao atakaposhiriki mashindano sawa na Simba ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia Zesco ni kwamba mastaa hao wawili wa timu ya taifa ya Zambia wamekuwa wasumbufu ghafla sana na kuendelea na mazungumzo ya wote wakitajwa kuwa wametiwa kiburi na Simba Sports kupitia mazungumzo ya Magori ambayo yalifanywa siku kadhaa zilizopita. Kapumbu amekuwa hataki kupokea simu na nikinukuu maneno ambayo yamezungumzwa na baadhi ya viongozi wa Zesco ni kwamba Kapumbu amekuwa hataki kupokea simu, tunataka kumuongezea mkataba, huku pia Tandi Mwape naye tulikuwa tunakwenda naye vizuri, lakini amekuwa hajibu tena simu zetu, na wote wawili walionekana na kiongozi wa Simba alipokuja hapa, alisema bosi wa juu wa Zesco ambao ni mabingwa wa zamani wa soka nchini humo. Bwana, simu hazipokelewi pale Zesco United. Vijana wanapigiwa simu zinaita, lakini kimya. Mnyama ameshafanya yake. Hii ndio pale ambapo unaposikia nasikia kelele huko analia, kwani nini? Mnyama anafanya yake. Bwana, mnyama baada ya kutoa Zambia tayari ameshamalizana na nyota watatu. Na hiki ambacho kinatokea kwa sasa nadhani ni kile ambacho mwekezaji Mohamed Dewji ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anakihitaji kuona mnyama msimu ujao anakuwa ni miongoni mwa timu bora barani Afrika, licha ya kwamba msimu huu wameanguka kwenye michuano ambayo zamani wenyewe walikuwa wakiita michuano ya loser, ama kombe ambalo la watu walioshindwa, lakini ndio michuano ambayo kwa sasa mnyama Simba Sports anakwenda kushiriki kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Huenda pia kinachowapa pressure ni kuona namna gani ambavyo watamjibu mtani ambaye alimaliza katika nafasi ya pili ya michuano hiyo kwa kuweza kuvaa medali baada ya kupoteza dhidi ya USM Alger katika fainali ambayo hapa nyumbani Tanzania Young Africans walipoteza kwa idadi ya magoli 2-1 na akaweza kushinda ugenini pale Algeria kwa goli 1-0. Nini ambacho kitatokea mnyama msimu wa mwaka 2024 2025 kwa hizi sajili ambazo anazifanya? Comment yako ni muhimu. Je, Kapumbu yule wa misimu minne iliyopita akiwa amekuja hapa Tanzania kucheza na Yanga katika mechi ya wiki ya mwananchi na akatia doa siku ile ya wananchi, ndio huyu ambaye atakuja kuitumikia Simba Sports msimu wa mwaka 2024 2025? Mimi na wewe hatufahamu. Habari njema ni kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri. Takiwa kufanya kujiunga na familia ya mabingwa kwa kuandika pmbet.co.tz ili uweze kujiunga. Michuano ya Euro inaendelea, mechi zinaendelea.
Bashiri kupitia promotion ya Super Royal Sports, shinda kibunda, lakini pia wanakuambia kila baada ya wiki 5 ndinga ina Toyota IST inatoka. Unasubiri nini sasa? Ni sehemu pekee tu kwa kuandika pmbet.co.tz. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, asante kwa kuwa nami hadi wakati mwingine tena.